Ah, sio uongo, sio uongo. Ndio uhalisia. Unaona? Yaani kuna vitu vingine ambavyo nikikwambia unatakiwa kuamini hapo hapo. Usijiulize mengi.
Wewe bwana ni mwongo unanidanganya.
Hamna, siwezi kudanganya.
Ah, baby.
Mhm.
Na surprise yako.
Wewe,
Upo tayari kuipokea?
Bila shaka.
Kweli?
Mm.
Gusa hapa. Gusa hapa, mbona hujiamini? Baby, mimi ni mjamzito. Na kiumbe chako tumboni. Kweli baby, sikutanii.
Sikiliza nikwambie. Sasa hivi kitu ambacho natamani kukisikia kutoka kwenye mdomo wako ni kwamba hayo unayoniambia unanitania.
Baby, sikutanii kweli, mimi ni mjamzito.
Na kama ni utani, tena ukome, usijaribu kunitania kama hivi. Usijaribu tena kunitania.
Siwezi kutania kweli, mimi ni mjamzito, usinifanyie hivyo.
Alikwambia mimi natamani kuitwa baba nani?
Baby, mimi sikutanii kweli, mimi ni mjamzito na mimba yako. Siwezi kukutania mimi.
Eh? Mimi nilikwambia nataka kuitwa baba? Nilikwambia unizalie? Nilikwambia mimi nataka mtoto? Sikiliza nikwambie. Mimi sitaki kuitwa baba kwa sasa hivi. Hayo yote unayoyaona ni starehe tu. Jinsi ninavyoishi mimi na wewe ni starehe, hamna mengine, hamna mengine. Sikujui, sijawahi kukuona. Alikwambia mimi nataka kuitwa baba nani? Toka. Tena ukome, tena ukome. Usifike tena hapa. Ah, umesahau simu yako. Njoo uchukue simu yako. Njoo uchukue.
Mganga, mimi nimekuja, nina shida moja. Kuna mkaka hivi nampenda sana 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 sana, na nimejenga malengo naye sana, mpaka imefikia hatua nimemshikia mpaka ujauzito. Hapa nilipo na ujauzito wa miezi 3, ila nimemwambia taarifa ujauzito, amenikataa kata kata, hataki kunisikia kwa chochote kitu.
Hii Kweli?
Ndiyo.
Hii wewe anaikataa mimba. Hii kuna mijitu mingine kama mibwege, yaani mtu anakataa mimba wakati kuna wengine wanatafuta mimba kwa hali na mali, hata mimba ya kusingiziwa. Huyo mwanaume gani? Mwanaume suruali eh? Eh, mboga saba huyo eh? Anakataa mimba au watoto wa 2000 hao? Huyo atakuwa mtoto wa 2000 huyo. Ehe, unatakaje?
Mimi nilikuwa ninaomba kama hivi vile alivyonifanyia mimi, na mimi unaomba unisaidie kimkute chochote kitu, yaani unifanyie, sijui hata nisemeje, ila lolote bata likimkuta mimi sijali.
Hilo ni tatizo dogo. Mimi nikifanya nimefanya, na mizimu yangu ni mikali sana. Nikifanya kitu lazima kimkute kitu, lakini siwezi kufanya kwenye mapenzi. Mapenzi hayaingiliwi. Huyo alokupa mimba ni baba watoto wako tayari, mpaka amekupa mimba. Kuikataa mimba labda nafsi yake tu inajuta, lakini unaweza kwenda ukaongea naye vizuri. Kaa chini, ongea naye ili mpange mipango yenu.
Mganga, mimi naomba unisaidie, yaani kufikia hapa penye tu kashaniharibia ndoto zangu. Mimi sitaki tena kuongea naye, naomba unisaidie.
Wewe nenda kaongee naye, ukishaongea naye akikataa, rudi, nitajua cha kufanya. Kitamkuta kitu, kitamkuta kitu, nakwambia kitamkuta kitu, ila kaongee naye vizuri, kwa kuwa nyie ni familia tena, nyie ni mwili mmoja. Nenda kaongee naye, akikataa rudi, atajua ajui, atajuta. Kitamkuta kitu.
Sawa mganga.
Unaweza ukaenda. Oh, nalia mie, nalia mkiwa sina mwana. Jamani, nalia mie, nalia mkiwa sina mwana. Oh, nalia mie, nalia mkiwa sina mwana.
Nishushe mie shafika.
Nishushe mie shafika.
Eti unajiita piskali. Piskali una hata geto. Muangalie hivi wewe unataka kufanana na sisi tulivyovaa hivi na ukavaa hivi. Hebu mjione miguu yako. Eh? Kwanza anapenda nywele za kubandika huyu. Dada jiamini. Sisi watoto wa 2000 tunajiamini. Hivi unatuona jinsi tulivyo.
Fanya kama unanikuna.
Dada una hata iPhone. Ha! Pole. Shia kukuna mie.
Subiri kwanza. Kuna kitu umesahau. Zingatia mkononi alichokishika. Fanya kama unaona humu tu yani. Imekushinda simu.
Subiri kwanza. Kwa ndo anajiita piskali. Piskali sura ishaelekea kibla. Huyu piskali mshangazi. Kwanza wewe unajiita piskali, umiliki hata smartphone mjini hapa. Umiliki chumba chako bado unakaa kwenu unajiita piskali. Hivi huyo ovyo nyinyi? Dada umechelewa dada.
Alafu nyinyi nisikilizeni. Hiyo yote ya kuharakia kwenda kupanga kwa sababu mmezaliwa kwenye familia mbovu. Mngekuwa mmezaliwa kwenye familia ya kitajiri kama mimi, nadhani wala hata msingoharakia kwenda kupanga.
Sasa wewe ndo maskini. Huo umaskini, yaani kutokujitegemea ni umaskini. Usitegemee cha baba, muone kwanza.
Yaani tena niwaambieni nyinyi mnajua mmenizoea sana eh?
Kwa sisi tunakuogopa.
Afu nyie
Wewe vipi?
Sema kama unautaka, unautaka.
Sogea, sogea. Shangazi hilo.
Ocho ocho bunye. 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 Haya, kulikoni?
Ndio nimeongea naye.
Umeongea naye vizuri?
Kaniambia hanijui wala hajai kuniona, kakataa kata kata.
Hey, wewe kakataa tena mimba?
Mganga, naomba tu ufanye chochote kitu, naomba unisaidie mimi jamani.
Ah, huyo anataka shari. Na heri nusu shari kuliko shari kamili. Sasa huyo lazima kimkute kitu. Mwanaume gani anakataa mimba? Lazima kimkute kitu.
Sawa mganga.
Ngoja. Kunjua mikono, acha kujikunja. Ukijikunja na mizimu unaikunja.
Sawa.
Legeza tumbo. Wakulungwa, wakolo, vigagula, washirikina, fanyeni jambo. Unajisikiaje?
Najisikia mwepesi.
Mwili mwepesi.
Ndio mganga.
Nimeitoa hiyo mimba.
Asante sana mganga.
Nimempelekea yeye akahangaike na hiyo mimba. Yes, anajua kukataa mimba, atajua ajui.
Asante sana.
Lazima ajute. Mimba anayo na anatamba nayo, anahangaika nayo. Sasa ni zamu yako ya wewe kukataa mimba.
Nashukuru sana mganga, nimekuelewa.
Akija kataa katu katu.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Mwache ale mimba, unaweza ukaenda. Ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye.
Jembe, vipi tena kulikoni? Yaani mchana kweupe kicha wangu unatapika, yani unatapika. Nini mbaya na wewe kicha wangu? Jembe langu. Kulikoni tena? Mbona mchana mchana unatapika yani? Kimekupata nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Hebu tula basi. Sikia sasa. Sikia familia. Pole mwanangu. Unajua alikuwa nimekufuata tuingie kwenye michongo yetu, lakini kulingana na hii hali ambayo nimekupata nayo hapa, So poa. Hapa moja kwa moja hadi hospitali. Ngoja kuchukulia viatu. Hebu vaa kwanza hicho vaa. Oya, sasa sikiliza mwanangu wa faida. Yaani hapa we tula, relax. Yaani nimekutoa huko mwanangu, yaani mwenyewe nilikuwa siamini kabisa kwamba hii hali itakupata hapa. Tumefika hapa hospitali. Kwa hiyo mwanangu tula. Dokta akija muelezee kila kitu. Usifiche hata kitu hichi kimoko. Umenidele. Umenimanya. Baridi wewe tula. Dokta anakuja hapa.
Habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante dokta. Sasa dokta, mimi nimemleta huyu hapa mwanangu wa faida. Mshikaji wangu anaumwa, hali yake tete. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mambo mengi, yeye mwenyewe ndo atajielezea tatizo kubwa linamsibu ni nini. Sawa daktari?
Sawa. Okay.
Baridi.
Karibu.
Wewe nenda ndani sasa. Usimfiche dokta, mwambie kila kitu. Baridi, twenzetu. Pole pole, ado ado. Ado ado mwanangu, ado ado, ado ado. Ado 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 ado. Ado baridi. Dada mambo lakini.
Salama, habari za wewe?
Shwari.
Poleni.
Ah. Mitihani tu ya dunia.
Poleni.
Asante. Vipi lakini na wewe?
Hivyo hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nasubiri majibu.
Baridi dadangu, haina noma. Tumombe Mungu, Mungu ndo kila kitu.
Amina.
Poa.
Poleni.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Nanki Nasibu.
Nanki. Okay. Unaweza ukanieleza japo kwa ufupi unajisikiaje?
Ni hapa nilipo kichwa kinaniuma, tumbo linakata, afu mbaya zaidi kizunguzungu, nashindwa hadi kutembea, kichefuchefu kinanisumbua, yaani sielewi kabisa, kwa sababu ni ghafla tu.
Okay, basi ngoja ni kuchukue vipimo ili tuone inakaaje hapa. Ema kwa nguvu. Okay, sasa na kuomba uende ukakae pale nje ili usubiri majibu. Sawa, nitakuita. Yeah.
Mambo Husna?
Poa mzima?
Niko poa.
Unatoka wapi?
Hapa natoka zangu dukani hapo kumchukulia mke wangu mchele na vitafunio. Si unajua asubuhi.
Ah, em tuone.
Ah, ni mchele tu. Mchele na mikate.
Eti kweli mchele na mkate. Tena yani Sasa babu wewe, hivi vitu mimi nachukua.
Ah, unachukua?
Ndio nachukua. Hivi Maelo na akili kweli wewe? Vitu vizuri vipeleke kwa mkeo. Ila kwangu mimi ukija unajilizaliza. Hivi unachukuliaje?
Ah, Husna, hebu naomba tusikilizane vizuri. Thamani ya mke wangu usijifananishe na wewe. Wewe una nafasi yako na mke wangu ana nafasi yake. Naomba tuheshimiane. Kiukweli kwa hili, naomba tuheshimiane Husna.
Thamani ya mke wangu na vitu viwili tofauti. Mke wangu ana nafasi yake na ana nafasi yake. Hivi wewe, huyo mkeo anakupa nini na mimi nakupa nini? Na kama ulikuwa unaona mkeo ana thamani, kwangu mimi ulifuata nini? Sikiliza nikwambie, hivi vitu mimi naondoka navyo. Usinifanye mimi zumbukuku, umesikia? Mimi mtoto wa 2000 wewe. Umenielewa sijui? Wewe mkeo utajua mwenyewe cha kumjibu. Kama vipi kamnunulia vitu vingine umpelekee.
Sasa Husna, mimi ukichukua hivyo vitu wakati nishaga nenda dukani, nitaenda kumwambia nini mke wangu? Mbona ujiongezi?
He, wewe utajua mwenyewe unaniuliza mimi? Ha?
Wewe Husna.
Kwenda kwa tena wewe.
Wewe Husna.
Usinisumbue.
Husna. Wewe Husna. Unajua mimi sina hela nyingine. Ka? Yaani hawa watoto wa 2000 wana shida kweli. Sasa hapa mke wangu naenda kumwambiaje? Nimeibiwa, nimepigwa ama nimepolwa? Sasa na utu uzima nikimwambia mke wangu nimeibiwa, sitaonekana mimi chizi. Husna, acha wasiara bwana. Ah, usinichanganye bwana.
Ah, vipi ndugu yangu?
Nasubiri majibu hapa.
Ah, fresh lakini daktari kakupima nini kila kitu. Baridi. Ipingwe baridi, ni kumomba Mungu tu. Kama kupona utapona kicha wangu, siwazi wala nini. Sawa.
Fresh.
Baridi haina noma. Da. Nikasema Mwenyezi Mungu mwache Mungu aitwe Mungu bwana. Kuumwa ni ibada unajua.
Nanki Nasibu.
Naam.
Nakuomba ndani.
Naenda sasa. Changamka ndugu yangu.
Ah, hii natoka narudi, nachoka.
Wewe nenda kamsikilize. Ah, lazima uchoke. Sasa wewe bila kuchoka utapona vipi ndugu yangu? Mbona hivyo naona nataka kuleta mtapia mlo. Ah. Familia. Jembe. Ah, vipi tena mbona kama hivyo unakuja kinyonge? Dokta. Hebu ngoje kwanza. Mbona sielewelewi hapa ndugu yangu katoka ndani huko nini ile kinyonge, yani kinyonge.
Yes, kwa vipimo vinavyoonyesha ndugu yako ana mimba ya miezi 3.
Ana mimba?